UWEZO NA NGUVU ALIZOPEWA MWANAMKE. Twende kwenye somo linaitwa nini? Uwezo na nguvu mwanamke. Hebu kaa kama mwanamke. Natafuta chaneli za kiroho hapa sijazipata sawa sawa. Na mimi nataka zipatikane sawa sawa. Hebu naomba usimame. Simama tu mwanamke, simama. Hili ni jeshi kubwa. Tunamhubiri Yesu kwa njia zote. Iwe ni mitandaoni tupo. Iwe ni live tupo. Iwe kwa njia ya vitabu, Yesu ahubiriwe. Haleluya. Haleluya. Kama umebarikiwa sema amina. Hapana. Kama umebarikiwa sema amina. Haya wanawake, mguu upande, mguu sawa. Yaani wengine wanaona kama anafanya kitu kwa fulani hivi. Yaani mimi naomba ukae kiaskari, kwa sababu mwanamke ni askari. Kwenye hiki kitabu hiki, kwenye hiki kitabu maombi ya mwanamke na maombi ya maombolezo, nimeandika mwanamke ni kamanda. Kaa kijeshi mwanamke. Haijalishi unapitia changamoto gani. Biblia inasema katika Nehemia, furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Kwa hiyo usikae tu heri maskini wa roho. Yaani hata wakisema amina wewe unaona tu Naomba ukae kijeshi. Mguu pande, mguu sawa, bado. Naomba ukae. Mwanamke. Naomba nimshukuru Mungu. Baba, asante. Hili ni neno lako. Libariki Bwana. Sema nasi Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Mwanamke. Hebu sema mwanamke. Hebu sema mwanamke. Halafu sema asante Yesu kuniumba mwanamke. Mwambie asante Mungu kuniumba mwanamke. Ukitaka kujua mwanamke ni wa thamani, mwanamke anatunzwa. Yaani wewe hata usiposema amina ndio nimeanza hivyo. Mwanamke anapendwa. Mwanamke analipiwa mahari. Haleluya. Galila, samahani. Kati yako na mke wako nani alimlipia mwenzake?
Mimi nililipa. Mimi nililipa ng'ombe.
Kwa nini ulilipa?
Kumpenda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke anapendwa. Ndio maana katika uumbaji, wakati Mungu anamuumba mwanaume, Mungu alishika mavumbi ya ardhi. Ilipofika kumuumba mwanamke, Mungu akashika damu. Unalielewa hilo? Unalielewa hilo? Anaumbwa Adamu, mavumbi ya ardhi ndiyo Mungu akayatumia. Ndiyo maana wanaume wamekakamaa, wana misuli ya kutosha, wanaota ndevu, miili yao haikubali lotion wala mafuta. Na bahati mbaya wengine hawapaki, ni washauri mwe mnapaka tu. Ilipofika wakati wa kumuumba mwanamke, Mungu akampiga dozi nusu kaputi Adamu.
Ndio maana Adamu akasema huyu ni nyama katika nyama yangu na ni mifupa katika mifupa yangu, kwa hiyo ataitwa mwanamke. Ndio maana mwanamke nikwambia anapendwa. Mwanamke amewekewa nguvu za asili. Hapo watu wananishangaa. Tunahubiriwa ya kichwani hata neno hajasoma. Ngoja tusome. Luka sura ya kwanza anzia mstari wa 26 mpaka wa 38, msomaji. Luka Injili sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 38. Kama msomaji yupo asome, hayupo nisome.
Tutasoma kwa jina la Yesu.
Mstari wa 26.
Tutasoma kwa jina la Yesu. Neno la Bwana linasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli
Mwezi wa sita malaika Gabriel
alitumwa na Mungu.
akatumwa special maalumu, anatumwa. Hebu sikiliza kwanza, wewe twende tu, si tuko hapa. Yaani mwezi wa sita Mungu anachukua jukumu la kumtuma malaika mwanamke kuwasikilisha wanawake wote. Twende.
Mungu alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya. Alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ndio.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa malaika sana kwa ajili ya maneno yake. Akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Aha.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake, yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake.
Bwana Yesu asifiwe. UWEZO na nguvu alizopewa mwanamke au tulizopewa wanawake au nilizopewa mwanamke. Mwanamke ana nguvu za kupewa na Mungu za asili. Tumesoma maandiko matakatifu. Mwezi wa sita malaika Gabriel akatumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, afike kwa mwanamwali bikira aliyekuwa kwanza ni bikira, halafu amechumbiwa. Biblia inasema ameposwa na Yusufu. Alipokuwa amechumbiwa, Uchumba ukiwa unaendelea, hapo katikati Mungu akaingilia, akamtuma malaika, akamwambia nenda, kumbuka, kumbuka, ulimwengu ulikuwa gizani tangu mwanadamu alipokuwa amemtenda Mungu dhambi. Manabii walikuwa wameendelea kutabiri, wakatabiri kutoka mwanzo. Mungu akaanza kutabiri kuzaliwa kwa Yesu. Ukisoma ile Mwanzo 3:21, anaua mnyama pale. Ule ulikuwa ni unabii kwamba lazima kuna mtu atakuja azaliwe. Ijapo waliendelea kutumia mfumo wa kuchinja wa wanyama ili ulete suluhisho kwa wanadamu, lakini Biblia katika Waebrania inasema damu ya mbuzi na mafahari haikuweza kuleta suluhisho. Wakaendelea wakatabiri mpaka Malaki. Kutoka Malaki ikamaliza na neno linaitwa laana. Kutoka Malaki mpaka Mathayo ukapita ukimya wa miaka 400. Hapakuwa na unabii, hapakuwa na nabii yeyote. Hicho kipindi kinaitwa kipindi cha ukimya, Malaki mpaka Mathayo. Inaisha miaka 400 ya ukimya. Biblia inasema ndipo Mungu anakuja kutokeza au kuibuka kwa kutuma ujumbe wakati dunia iko kimya, hakuna unabii wowote wala chochote kinachoendelea pale. Na ukumbuke miaka 400 ni parefu, ni karne 4 zimepita, na ndipo Mungu anamtuma malaika aende kwa Bikira, kwa Mariamu, binti aliyekuwa amejitunza, binti ambaye hakuwa na michanganyo. Biblia inasema alipata neema kwa Mungu. Kuna watu nikasikia wanasema Mariamu amebarikiwa kuliko wanawake wote, si ndio? Mpaka wengine wanamuomba. Lakini nataka niseme baraka ya Mariamu kwa sababu alimbeba Yesu. Leo naweza kusema wamebarikiwa wanawake wote waliookoka na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini katika Agano la Kale linasema kitabu cha Waamuzi, atabarikiwa Yaeli kuliko wanawake wote wa wakati huo kwa sababu alimuua Sisera. Mariamu akaandaliwa kisaikolojia, akaandaliwa kwanza, kwa sababu hivi unaonaje, wangapi waliolewa kwa kuchumbiwa? Mkono juu. Wangapi walibebwa wakakurupushwa tu, ametumwa nyanya sokoni, anaenda anapitilizia huko huko, na hela ya nyanya ya watu akaenda nayo, akaenda kuolewa huku wanasubiri nyanya zije. Jamaa ameenda kuolewa na nyanya za watu, unadaiwa. Umeenda kisimani unapitilizia huko huko, na ndoo unaenda nayo ya kuanzia maisha, au unaiacha tu kisimani pale. Wengine unakuta alienda ametumwa sokoni mbele kwa mbele, na hela ya nyama watu unawalaza na njaa. Hako kadeni ndugu, unadaiwa, uje tuwapelekee nyama au mbuzi ikiwezekana. Sinajua mpo wamama, mpo jeshi kubwa, mpo.
Mariam. Tunajikumbuka, tunajifunza uwezo aliopewa mwanamke, uwezo na nguvu za asili. Watu wanabaki kusema mwanamke ni kiumbe dhaifu, mwanamke ni kiumbe kinyonge. Unajidanganya. Ukitaka kujua mwanamke ana nguvu, muulize Samsoni. Muulize Samson. Kuna watu kwa kutokujua wanabaki wanadharau mwanamke, anamdharau mwanamke, anamdharau mwanamke. Mwanamke kiumbe dhaifu, mwanamke hawezi, mwanamke. Mpaka na wanawake wenyewe walishaikubali hiyo injili ya shetani. Mimi nishaikataa, mimi sio dhaifu, mimi sio mnyonge. Wanashindwa kuelewa udhaifu wa mwanamke uko wapi. Udhaifu wa mwanamke upo katika maeneo mawili tu. Sasa nikienda huko tutafika saa ngapi tunakokwenda? Na katibu anasema tembea tu. Udhaifu wa mwanamke upo katika maeneo mawili. Moja, hana nguvu za kimwili za kutosha kupambana na mwanaume. Wataalamu wanasema nguvu alizo nazo mwanaume ni mara mbili ya nguvu alizo nazo mwanamke. Haijalishi ni mwembamba, ni mfupi, yukoje, lakini ni mwanaume. Ndio maana mwanamke hajawekewa misuli. Hello? Huo ndio udhaifu alionao. Tena kwenye kufanya mambo makubwa, lakini kwenye mambo madogo madogo mwanamke ana nguvu. Anaweza kuamka toka asubuhi, ameshika hili, ameacha hili, yani atazunguka triple. Na sijui siku moja Mungu sijui au sijui tupige kelele au sijui tufanyeje, tuombe watutengenezee speed governor za kupima kilomita anazotembea mwanamke kwenye miguu toka asubuhi mpaka jioni, ametembea kilomita ngapi? Kama inawezekana. Maana huamka kabla haujaisha usiku. Nimeeleza kwenye kitabu cha ndoa, ni moja ya sifa za mke mwema. Yaani anaamka asubuhi, ukipima zile kilomita alizotembea toka asubuhi mpaka jioni. Bahati mbaya sana hakuna kifaa hicho, wanaweka tu kwenye magari, sijui nani mtaalamu atuwekee. Ukiamka asubuhi unafunga ndio unaanza kutembea, ikifika jioni unasoma umetembea kilomita ngapi. Udhaifu wa mwanamke uko hapo. Lakini udhaifu mwingine alio nao mwanamke ni mwepesi wa kukubali au kushawishiwa. Ndio maana akiambiwa tu ninakupenda, na wababa mngejua fimbo kubwa ya mwanamke. Hey. Vitenge vinakuja baadaye, lakini fimbo kubwa kwa mwanamke ni upendo. Si hao kwa wanasema ndio. Yaani unaonaje siku ile mume wako alipokuambia ninakupenda, halafu akaongeza na uongo, silali kwa ajili yako, akaongeza na lingine, anakwambia siri nikashiba kwa ajili yako, kumbe ni uongo. Njemba inapiga menyu inashiba, halafu usiku inalala inakoroma, utafikiri unataka kukata roho. Lakini mtoto wa watu kwa ule moyo wa huruma anajaa huruma yeye, jamani, mtoto wa watu halali kwa ajili yangu mimi, si nikubali tu, kumbe liongo. Hayo ndio maeneo ya udhaifu wa mwanamke. Lakini ukweli ni kwamba katika maeneo mengine mwanamke ana nguvu za asili. Ukitaka kujua na nguvu za asili, ndio maana Biblia ikamtahadharisha na huyu baba katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 7, Biblia akasema, enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Yani ni akili kabisa, yani akili ya, sio za kiroho, ya akili kabisa, yani ile bongo Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani akae naye kwa akili. Basi ndio nakwambia ukitaka kujua mwanamke ana nguvu, muulize Samsoni. Sasa Samsoni, wewe una nguvu kuliko Samsoni? Eh? Una vishungi kama Samsoni? Hata kama alikuwa ni mnadhiri wa Mungu sawa, lakini si alikubali sheria. Muulize mume wa Mshunemu, alijenga nyumba hakujenga? Eh? Alijenga nyumba hakujenga? Ukitaka kujua muulize Ahasuero mbele ya Esther. Hapo mimi namtafakari huyo mwanaume. Sijawahi kumpata, labda nije ni maana moja ya sifa ya daktari ni kufanya utafiti. Nije nimfanyie tu utafiti Ahasuero kama muda nitapata. Kwa sababu Vashti alitoka alipoitwa, alikuwa na siku 30 hajaitwa. Alikuwa anaishi huyu jamaa huyu njemba huyu jamaa huyu. Esther na yeye anajitetea yapata siku 30. Haijalishi ni 30, 40, 50, 100, lakini lazima anyoshe maelezo mbele ya mwanamke. Ndio maana nimekwambia ana nguvu mwanamke. Na moja ya nguvu alizopewa mwanamke, mwanamke ana ushawishi. Amen. Jamani, nimesahau hata handkerchief sijui wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanaishi kwa muonekano wake wa nje. Wewe unafikiri nini kilimfanya mume wako akupende? Si alishawishika tu. Muonekano wako wa nje. Ndio maana mimi nasema kwenye idara hii tujitahidi kuvaa nguo za heshima. Acha dunia iharibike, lakini WGI wawepo wanawake wenye mfano wa kuigwa. Acha dunia iharibike. Jeshi la Bwana ambalo litasimama mbele za Bwana. Acha watembee uchi, lakini kwenye idara hii marufuku mwanamke kutembea uchi, marufuku kuja na nguo ambazo zinaleta ushawishi wa kuleta majaribu kanisani. Yaani mimi najua hapo amina hazipo, sijui nikufuate. Sijui nikufuate huko ulipo. Yaani leo dunia imeharibika, wanawake wanatembea nusu uchi. Wanashindwa kuelewa kwamba mwanamke ameumbwa katika hali ya ushawishi, ana nguvu za kushawishi, anaita. Anaweza kuwa anatembea tu anaita. Siku moja kwetu huko tuna CPCT, wakawa wanaongea watumishi, nilicheka, sikuchangia mada lakini nilicheka. Akawa anasema mmoja akasema alikuta mwenzake amekaa kwenye makarabati pembeni, amekaa. Haya, ni mtumishi amekaa pembeni, alikuwa barabarani. Baadaye naye akaja akamkuta, vipi mpendwa? Bwana asifiwe, amina. Mbona hutembei? Aisee, hali ya hatari. Hali ya hatari wapi? Alikuwa anapita mwanamke mmoja akitembea huku nyuma anaita. Alipomwona anatembea akaona Afrika Mashariki kuna tangazo la hali ya hatari, akaamua akae kwenye karabati. Sasa wakamuuliza, na wewe uliendelea kutembea? Yaani mwenzake tu akamwambia angalia ngoma hiyo, halafu akakaa akasema hapana. Ndio maana Biblia akasema ikimbieni zinaa. Kwa hiyo wakaamua kukaa pale wakatiana moyo. Kwa nini? Mwanamke anashawishi. Ndio maana tukiokoka lazima tuvae nguo ambazo hazileti majaribu kwa watu, hata muonekano wetu umpe Yesu utukufu. Ili hata tunapofanya ibada watu wazame rohoni, wasibaki mwilini, kwa sababu wanapoza inua mikono au useme ni Bwana. Unapoinua mikono kweli Bwana aonekane, sio watu waanze kumeza mate kutii, alafu anze kukemea tu ushindwe shetani. Shetani wa wapi huyo? Mwanamke ana nguvu. Halo?
Hello? Ana nguvu ya kushawishi, lakini pia ana nguvu ya ushawishi wa maneno ambayo Delila alitumia. Utasoma mwenyewe Waamuzi sura ya 16. Asante. Ambao Delila alitumia. Delila hakuwa ameokoka. Tena Biblia inasema alikuwa ni kahaba. Ndio maana nasikitika leo mtu akiokoka, njoo kwenye chama tukufundishe, watanifundisha nini? Unazidiwa matendo mema na kahaba. Ni kununa tu na kupiga kelele na kulima matuta uswali yasiyokuwa na mazao. Sisi leo tumeokoka, tuna Roho Mtakatifu, tuna neno la Mungu, tuna wachungaji, unashindwa nini? Delila akatumia nguvu ya asili ya kushawishi. Samsoni alikuwa ameshindikana. Wanaume wenzake walikuwa wamemtafuta mpaka wakainua mikono. Alikuwa ametafutwa na wenye nguvu, lakini imeshindikana kabisa. Lakini alipofika kwa Delila, usingizi wa magotini, halafu hakukata tamaa, akamtega, akamnasa. Wawezaje kusema na kupenda? Wawezaje kusema na kupenda wakati moyo wako hauko pamoja nami? Kweli si nilimpenda? Wawezaje kusema? Samsoni akaanza na uongo, kazunguka hivi, kaenda hivi, Delila hakukata tamaa. Na sio kwamba tunaposoma ya kwamba alikuwa anasema ukinifunga kwa kamba saba mbichi. Sio kwamba alikuwa hamfungi, alikuwa anamfunga. Tena sio kiroho, kimwili kabisa. Anaamka anakuta kweli vishungi vimefungwa, anavikata kama uzi, anajitikisa, anaenda nje, anajinyoosha. Akatumia nafasi aliyo nayo. Hebu wanawake tutumie nafasi Mungu aliyotupa kuleta ukombozi. Mariamu, nimekwambia kaandaliwa kisaikolojia. Ndio maana hata hapa tumekuja kujifunza maarifa mengine tutakayotembea nayo mwaka mzima mpaka wakati wa kambi lingine. Halafu Mariamu akawa tayari kupokea mpango wa Mungu. Maandiko yanasema malaika alipokuja kwa huyu bikira akafikisha ujumbe. Kwanza akamwambia, salamu, uliyepewa neema na Bwana yu pamoja nawe. Mariamu akafadhaika, akasema ni salamu ya namna gani? Ni ujumbe, salamu. Tangu nimezaliwa sijawahi kukutana na salamu kama hii. Hii salamu imekaaje? Akafadhaika. Biblia inasema malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba. Jambo ambalo kibinadamu. Unaelewa ninachosema? Wangapi wananielewa? Wangapi wanalewa? Wangapi wanashangaa? Wangapi hawanielewi? Sikiliza. Akaweka wanadamu kwenye viuno vya mwanaume. Halo? Ndio maana wanaume ni wa kuombea. Kama useme amina, nitarudi nikakae kwanza, bado na uchovu wa safari. Halafu sasa nakwambia amina, unanyamaza. Au nishuke huko? Ngoja nije.
Nije eti? Ngoja nisogee. Nipitie wapi? Huku huku. Popote au niruke hapa?